Popote ulipo, asante sana kujiunga nami kwenye Maisha na Isha. Washiriki wangu hamjambo? Bebe Simo, shukrani sana, muziki mkali. Mtazamaji, basi katika Maisha na Isha hii leo tunajadili maswala ya uhusiano hasa kimapenzi. Kina dada wanauliza ama wanalalama, mbona siku hizi hatupendwi? Mbona kina kaka zetu hawatutunzi vizuri, hawatupatii zawadi hapa na pale, Hawatufurahiki, ili mradi wao wanataka sisi vile vile tufanye nini? Tuwanyenyekee. Ndivyo sivyo? Lakini hawezekana iwapo wao hawatuangalii sisi vizuri, tuweze kuwapenda vile inavyostahili. Yawezekana ama haiwezekani? Yawezekana kupenda mtu ambaye hakutunzi vizuri. Kina dada, mbona siwasikia? Yawezekana ama haiwezekani? Kina kaka? Na ndio mada yetu ya leo mtazamaji. Basi namkaribisha Mlumbi mshauri kutoka taasisi ya Ulumbi Afrika, Dan Mugera. Na vile vile ni maarufu kwa mashambulizi, mshauri, mtangazaji wa redio, Radio Maisha, kipindi Maji Makuu, Babu wa Kasiaka. Naam, sadakta. Mtazamaji, basi siku hizi kina dada wengi hasa wale wadogo wadogo ambao wanafika umri sema miaka 18 hadi miaka 35, wengi wao wanasema heri nibakie peke yangu, sitaki kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu yote. Kwa sababu gani? Wanaume humu nchini siku hizi hawajui kuwatunza kina dada. Habari ndio hiyo, Babu wa Kasiaka na Dan Mugera.
Naam, naipata.
Wanaume hawajui kuwatunza, wanawapeleka mbio, wana matarajio makubwa kutoka kwetu kwa kina dada, lakini wakati ukifika wa kuregesha mkono hawafanyi ama hawajui ama hawaoni umuhimu. Kisingizio, wasichana nchini Kenya wapenda mno makuu, si ndio? Uwanja ni wenu washauri. Kabla sijaendelea sana, sitaki kusema sana maana nitatia chumvi na wenyewe wako hapo wajielezee.
Wajua swala la mapenzi ni swala zito, lakini nataka ufahamu pia wa kina.
Ehe.
Swala la mapenzi halitaki tu mtu kuparamia ama kidogo unarukia tu na kusema kwa sababu na hisia za kupenda basi mimi nitakwenda na nitapendwa, inakuwa ni kitu ambacho ni moja kwa moja.
Naam. Ehe.
Alifanyi hivyo.
Naam.
Pia nataka hekima na nataka mwongozo. Ndio maana yake twasema kwamba watu kitambo kidogo watu walikuwa wanakwenda jandoni, watoto wa kiume, watoto wa kike nao walikuwa wanakwenda unyagoni.
Naam. Naam. Wakikwenda kufunzwa jinsi ya kupenda ama kutunza.
Sasa mafunzo maanake jinsi ya penzi limo, penzi ni hisia. So waona limo, penzi hisia ile ipo, lakini pia ile hisia yataka muongozo.
Ehe. Naam. Ehe.
Yataka muongozo manake ni kama mtu anakwenda baharini kuogelea lakini hujui kuogelea.
Naam.
Kwa hivyo lazima utakuwa na mtu wa kukufunza jinsi ya kuogelea.
Aha. Aha.
Hilo linakuwa la msingi, lakini sasa hivi inakuwa kidogo wale makungwi wale kina shangazi kina bibi hawapo.
Naam. Hawapo. Shikilia hapo hapo Dan Mugera. Kwa hivyo ni kweli ya kwamba vijana wa siku hizi wamekosa mtu wa kuwafunza, hakuna walimu wa kuwafunza jinsi ya kutunza.
Kwa kiwango kikubwa, ijapokuwa nyakati zimebadilika.
Naam.
Zamani kulikuwa kama vile anavyosema, kulikuwa na wakungwi, watu wanakwenda jandoni. Lakini siku ya leo ningependa watu watilie maanani hasa swala la kwenda kwa ile tunaita kwa lugha ya mkopo premarital counseling, ili watu waweze kushauriwa misingi gani wanaweza kuingia nayo katika mapenzi.
Aha. Naam.
Lakini shida iliyoko leo ni kwamba watu wanaingia katika mapenzi yale wanayoyaona katika movie za Hollywood na mapenzi ya soap opera ya Alejandro.
Naam.
Sasa wanadada akitaka mapenzi kama hayo yanakuwa ngumu hapa Afrika, maana mtazamo wa watu ni tofauti kabisa.
Aha. Naam. Ehe. Naam. Aha. Katika mtazamo, umegusia swala la mtazamo wa watu hapa Afrika. Kuna matarajio, kuna utandawazi siku hizi, internet, kila kitu, maruninga pia hapa kama vile ulivyosema. Watu wanaona, wanajua, so mimi nastahili kama Naisha Chidzuga, nastahili kutunzwa hivi, kuangaliwa hivi. Kitu gani kinawapa msukumo vijana wa siku hizi washindwe kutunza ama kulilea penzi? Unajua kitambo ulikuwa utaandikiwa barua, siku hizi hakuna nafasi ya kuandika barua tena. Siku hizi ni kwa mtandao, Facebook, Twitter, si ndio? Ama jamaa atakuja pale mlangoni angoje babako hayuko arushe jiwe kwenye dirisha na kijibarua hapo. Siku hizi hakuna tena, mambo faster faster. Je, huo ni kwamba tunakutana kwa haraka sana, tunakosa nafasi ya kulilea na kulikuza na kujuana. Hatutoi nafasi ya mambo mengine ambayo alikuwa akifanyika kwa.
Kuna kitu hiki ambacho ni wakati ambapo mtu anakuwa na hisia za kutaka mapenzi kidogo, mtu anakuwa kujiaminia kwamba najiamini, madamu nishafika umri fulani wa kutaka kupenda ama kupendwa, basi najiaminia.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa mimi kama nimejiaminia na nataka mapenzi, mimi moja kwa moja nina haki ile ya kutaka kuingia katika mapenzi, nina haki ile ya kumtaka mtoto wa kike, ama nina haki ile ya kuweza kidogo kujitoa mbele ya mtoto wa kiume anipende.
Naam.
Sasa kwamba sina mtu yoyote wa kuniongoza, madamu ile hisia ya mapenzi iko na kila mtu anapenda, basi mimi nitakwenda tu katika kupenda.
Naam.
Sasa katika kufanya hivyo ndo tunajipata kwamba mtu ameingia katika kitu ambacho maandalizi yake hayakuwa kabambe. Kwa sababu gani? Alijiamini, lakini katika kule kujiamini hana fundisho haswa la kumweleza, japo bwana hisia hizi upo nazo, lakini yataka ukanyage hivi utaratibu huu, kama alivyosema. Hilo lipo tatizo la kujiamini.
Naam.
Napendwa, nataka kupenda na naweza kwenda, usinishauri. Alafu vijana ni wasiri sana. Lile penzi wanaloingia wanakuwa ni mimi nimependa na sitaki mtu apate kulijua mapema, na sitaki kuwa na mshenga, tuseme kwa mfano mtu wa katikati, wazungu wanasema chaperone, mtu wa katikati ambaye kidogo atanisaidia kunielekeza pale.
Naam.
Letu letu. Kwa hivyo inakuwa kwamba ni mimi na mimi, basi likitibuka ndo sasa wanahangaika kutaka kutafuta sasa ushauri.
Na Dan Mugera, tunahitaji mentors katika uhusiano wa mapenzi.
Vyema kabisa, tunahitaji sana mentors na washauri wa kuweza kutuelekeza katika masuala ya mapenzi.
Lakini katika masuala ya siku hizi Dan Mugera, Facebook, nishafanya nayo Facebook, naweka profile yangu hapo, Instagram.
Sasa hiyo hamaki ambayo hiyo hamaki ambayo vijana wanaichukulia nayo kasi, wanasema wamepanda jadba mapenzi na kwenda mbio sana, ndio sasa unapata watu wanajipata kwamba wameingia katika mashimo.
Nitapata mentor saa ngapi mimi? Naam. Wanasema kula kwa macho siku hizi.
Na unapata pia shida nyingine inayoletwa na kasumba zote hizo. Shida nyingine pia unapata kwamba mtu pengine ametoka katika jamii ambayo hajalelewa katika ile hali ya kuweza kuthamini penzi, kwa sababu pale nyumbani pengine hajaona baba yake akimpenda mama yake vile anavyostahili.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Sasa tayari yuko na mtafaruku kuhusiana na swala la mapenzi, na tayari ashawaweka wanaume katika kiwango fulani.
Naam.
Kama ni mwanamke naye, na kama ni mwanamume ameshaweka wanawake katika kiwango fulani, ana mawazo fulani.
Naam.
Utasikia leo vijana siku hizi wanasema wanaume ni wale wale, wote wako sawa.
Sawa sawa, shilingi kwa ya pili.
Sasa unapata kwamba tayari anaingia katika penzi ama katika uhusiano hakiwa bado hajahamua kutoka moyoni kabisa, yaani kama anabahatisha, na katika ile hali ya kubahatisha hajitolei muhanga na misingi inabomoka pale pale.
Aha. Naam. Aha. Aha. Naam. Aha. Naam. Mtazamaji, basi ndio mjadala huo leo umeshika kasi sihaba. Kuna mapenzi yale ya kale, jamaa akitaka wapelewe maua, kuna yale ya kisasa, tukutane Facebook tu faster faster, kesho tuko lunch pahali dinner, kesho kutwa ndio tushamaliza hivi.
Kama
Tuenda kwa mwingine. Kama kuongezea baba.
kuongezea, kuna jambo ambalo ameliguzia. Kwa mfano, amelelewa mtoto katika mazingira ambapo mapenzi pia hayakuwepo, alafu amekuwa ni kama muhanga wa mapenzi ama ni mtu anaye uchu wa kutaka mapenzi.
Naam.
Sasa anaweza kukimbia kwao kwenda nje kutafuta penzi ambalo hakulipata nyumbani.
Naam. Aha.
Sasa iwapo atakimbia kwa minajili ya kupata penzi liridhishe ama lifidie pale alipokosa mapenzi pale nyumbani, basi atakuwa hatarini.
Naam. Naam.
Manake yule pia unayekwenda kumpenda hujui naye kalelewaje, msingi wake mapenzi upi.
Naam.
Basi mtakutana watu wawili ambao kidogo huyu anakimbia ama ana mtazamo tofauti wa mapenzi, wewe unakimbia unataka kupenda huyu kufidie hii, basi hapo mnagongana.
Aha. Aha.
Sasa waanza kusema mimi nifikiri kama ananipenda, sasa imekuwa kwaje mpaka hili sasa limetibuka.
Naam. Dan Mugera, katika kizazi cha sasa ambao kila mtu yuko mbioni, matarajio ni makubwa, vile wanavyopenda wao ukitofautisha na vile walikuwa ama ukifananisha vile mlivyokuwa mkipenda nyinyi, tofauti kubwa iko wapi?
Nafikiri penzi halijabadilika, ni desturi ndiyo zimebadilika za jinsi watu wanavyokabiliana na maswala ya mapenzi. Tukumbuke kwamba kizazi cha leo ni kizazi cha mishemishe, kizazi ambacho hakitaki kungoja, hakina subra.
Naam.
Na ndio maana unapata kwamba sasa inakuwa shida kubwa. Zamani pengine ulikuwa ukimpenda msichana, kuna masharti fulani mnaweza kuwekeana ya kwamba hatutavuka mpaka huu.
Naam.
Leo hii ni tofauti. Kama vile ulivyosema, watu wakutana jana, leo washafanya ngono, alafu kesho kutwa wanataka bado mapenzi yazidi kuendelea, ama wanaishi tayari, ama wanaishi kama ambaye tayari wameoana na bado
Kalio. Come we stay.
Si ndio?
Hawajaoana. Sasa kabisa.
Jamaa na haki na wewe unajapeleka hata kuku kwenu.
Sasa mwishowe lazima watu waelewe saikolojia ya mwanamke iko vipi na saikolojia ya mwanamume iko vipi. Mwanamke ataka kupendwa, ataka hisia zake zipelekwe juu.
Aha. Naam.
Unaona? Mwanamume yeye ni muwindaji, na kwa kiwango kikubwa ukimuonesha anaweza kuwinda na akapata rahisi, vile vile anawasha rahisi.
Aha. Hebu tuzungumzie hili swala la uwindaji, au sio? Si ndio? Tuzungumzie hili swala la wanaume kuwa wawindaji. Wanaume wa siku hizi wanajua kuwinda kweli? Wanawinda? Hapa mwatakavyo ubwete ubwete haraka haraka.
Sasa Mwanaisha,
Hebu tu mfano wa uwindaji. Mwanaisha yuko hapa.
Simba
Dan Mugera,
leo yuko porini anatafuta nyama.
Naam. Aha.
Amepiga hatua, hata hajakaa sana, ameamka tu ashapata tayari, ashakula, ameshiba, hata haijafika saa 6.
Mwasikia hayo?
Yule simba ataduaa, lakini kama atafukuzana na yule mnyama kwa kiwango kikubwa, akipata atakuwa anathamini.
Naam. Kwa hivyo kina dada siku hizi haswa humu nchini tunapupa.
Pupa sana.
Hatungojea, hatutaki kutafutwa. Tuna haraka ya kutafuta. Maana ngoja ukitafuta sema chelewa chelewa utakuta mwana sio. Kwa hivyo heri nimpe kila kitu amalize leo. Athari zake wanzipi hizo babu?
Isha hapo hapo tukishikilia hapo hapo. Maana katika kule kuwinda utapata kwamba kidogo tena angalia mawazo angalia mtazamo wa mtu wa kiume, mwanamume, penzi ni nini kwa mwanamume na penzi ni nini kwa mwanamke.
Naam. Naam.
Maana huyu anapowinda anapenda kuwinda na akishapata kula inakuwa shashiba.
Aha. Naam.
Sasa akishashiba atakuhitaji tena?
Aha.
Hatakuhitaji.
Atakuwa hana haja.
Na lakini wewe uliowindwa, kwa sababu alivyosema, alisema jambo, mtoto wa kike anataka penzi lile, nikitaka penzi nataka mahala ambapo nitaziweka hisia zangu, nihisi nadhaminiwa, nihisi naenziwa, na niwe mahala pale nimepewa mahala ambapo najua nitadumu kwa kipindi kirefu.
Aha. Naam. Naam.
Ule ni mtoto wa kike anatafsiri mapenzi, hisia. Mtoto wa kiume tafsiri yake ya mapenzi ni hii: huyu mtoto wa kike nimemkamia sana, nimempata.
Aha.
Sasa huyu ni wa kuwinda, nikipata bonga moja basi niondokee. Waona? Sasa hapo ndo kuna balaa, hapo ndo kuna tatizo. Sasa hapo wanagongana, maanake huyu anataka mahala pa kusitirika, huyu anataka nigonge niondoke.
Aha. Naam. Aha. Aha. Maana skati nyingi siku hizi.
Sasa ndo sasa hapa ndipo penye tatizo.
Aha.
Kwa hivyo watoto wa kike hawajafahamu mwanamume anaposema I love you ana maana gani?
Tatizo. Aha. Aha.
Yeye anakuambia I love you. Sasa na wao watoto wa kike wanaangukia I love you kwa sababu kwa mwanamume I love you ni mchambo, na utia kwenye ndoano nivulie samaki.
Mhm. Aha. Aha.
Ona.
Lakini vile vile unapata kwamba pia katika kizazi hichi wako wengi tu watoto wa kike ambao pia wamerevuka.
Naam. Aha. Aha. Si kila mtu yaangukia mtego.
Sasa akikutana na mwanamume, mwanamume akimwambia I love you, na yeye pia anaweza akajifanya akajigeuza rangi kama lumbwi vile, akajifanya pia na yeye yuingia katika mtambo, lakini yajua kile anachokitafuta kwa huyu mwanamume.
Ambia love you too. Aha. Eh. Aha. Naam. Aha.
Sasa unapata ule mtafaruku, mwishowe wanahitilafiana hisia zao wenyewe.
Aha.
Mwanamume anahisi apendwi vya kutosha na mwanamke pia anahisi apendwi vya kutosha, na ni kwa sababu ya ujanja mwingi walioleta bila kuweka misingi bora.
Naam. Aha. Bila kusema msingi bora. Na mtazamaji, basi navuta pumzi kidogo, nitakaporudi washiriki wako hapa, wawindwa, wawindaji. Tuko nao hapa studioni live, wanatuelezea wanaowindwa wawindwa vipi, wawindaji wawinda vipi na wao, na tatizo liko wapi, kwa nini wengi wao hawajui mapenzi ya kweli ni yapi, na vipi unaweza kutofautisha I love you ya ukweli na ile I love you ya mtego, ingia nkule nkufanye kitoweo, alafu miba mifupa niteme neke kando nikatafute mnofu mwingine. Endelea kwa nasi.
Na mtazamaji unatizama Maisha na Isha, tunaingia awamu yetu ya pili. Sasa napatia fursa washiriki wangu kutoa hisia na maswali yao, maana wawindwaji na wawinda kila mtu ana pupa ya kupata kitoweo. Inanyima wengine nafasi ya kutafuta nafasi ya kupata nafasi ya kutafuta msichana, kumjua, kumpenda. Wasichana na haraka sana ya kupendwa, kidogo akaambiwa I love you, basi ashaingia mtegoni. Alafu baadaye analalamika, huyu jamaa amenitumia, baada ya wiki moja, wiki mbili, hata hashiki simu zangu, ujumbe hajibu tena, profile yake alikuwa ameweka picha yangu, siku hizi ameitoa tena, si ndio? Ama zile picha zilizopiga na wewe ameziweka katika nafasi fulani ambayo kila mtu atizama jua huyu aliliwa, si ndio? Naam, moja kwa moja basi sakafu ni yenu, waitwaje?
Naitwa Alfred Mayaka.
Ehe, sasa mimi nitakuchukulia kama mwindaji katika ile harakati, kizazi chenu hiki kipya, kizazi cha mishemishe kama alivyosema Dan Mugera, mnakutana wapi na kina dada warembo warembo?
Naam. Naam. Ndivyo.
Kabla hujaanza uhusiano mnawatafuta wapi?
Unajua siku hizi kuna njia nyingi ambazo unaweza pata wao kina dada, unajua.
Naam. Aha.
Sababu unaweza enda pale kwenye densi wakati mnaenda pale, unajua ni Ijumaa imefika pale ambayo siku hizi unasikia ni Friday, unajua Members Day yani.
Mhm.
Ukifika pale unaweza pata sister du ambaye amekufurahisha sana.
Naam.
Sasa kwa pia wewe kama unayeshambulia, unajua ukitizama pale unamwona huyu ni kama mlinda lango anaweza kuwa freshi sana, unajua.
Naam.
So ukifika pale unajua kuna ule mvuto wa macho, unaona.
Aha. Naam.
Na kama mshambulizi ukiangalia pale umevutwa kwa macho, mara hiyo unafika pale kwa kujiamini, unaona.
Aha. Aha.
So ukifika pale bila kupoteza wakati, kwa sababu unajua ndivyo yani unamwaga yako kabisa pale.
Watu wa mistari. Aha.
Kwa hivyo ukishamwaga yako, naam.
Sasa kwa mfano, sasa ndio kwa dance floor sasa.
Aha.
Mimi mama wewe. Haya.
Naam.
Arusha mistari, mrembo yuko kwa dance floor, utamwambiaje?
Unajua kama mko pale, iwapo yuko peke yake, unajua anaendelea kunengua kiuno pale na amekufurahisha, unafika pale kwanza na wewe angalau unajaribu kujisatiti kivyako, unajua.
Can I have your phone number? Kuna email? Naam. Aha.
Yaani unajifanya kana kwamba pia unapata ile dance yake, unajua, licha ya kwamba huwezi ipata vizuri, lakini mwanaume kujisatiti, unajua.
Besi yake. Na katika unajaribu kujizatiti. Na kina dada mmekuwa rahisi sana kwa wanaume kuwatafuta. Hawana umuhimu, haoni umuhimu wa kujipa shughuli, kufanya bidii kuwatafuta. Kwa nini iwe hivyo? Ni competition iko juu ama shortcuts ndio mwataka, njia fupi fupi?
Kwao hawataki kutumia pesa, kwa hivyo ndo maana wanatumia hizo social sites kama Instagram.
Naam. Mhm.
Lakini sisi kama we ni mwanamke umejimaintain, unatafuta mwanamke, mwanaume anaweza kumaintain.
Naam. Naam.
Lakini saa hawa si wanadada wengi hatutaki wa Kenya tena, sababu hawataki kutupeleka out, kutupeleka nini.
Mhm. Naam. Mhm.
Ndio maana tunatafuta
Wanaume wa Kenya kwani wanawafanya nini? Hebu niambie.
kama alivyosema, anaenda Instagram anatuma message hapo, so yeye anataka kunipata rahisi hivyo.
Kifafanua. Nifafanua. Ehe. Naam. Ehe.
Lakini ukiangalia wengine watakuita kama wanataka kupeleka lunch dates, zitakuwa kama nyingi.
Mhm.
Lakini mwana Kenya anataka kupeleka moja, hiyo siku ingine anakuambia ukuje kwake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akikwambia uende kwake uanze kumfulia nguo, alafu uanze maneno ile anataka.
Aha. Eh? Ehe. Siku ya kwanza umfulie nguo, umpigie pasi, umpikie chakula, na mnafanya hivyo.
Na anataka nipe nikupe, anataka hivyo.
Ah.
Na saa hizo hata hajakutumia, hajakupeleka out, hajakuspoil, yani vile si wasichana tunataka.
Aha. Mhm. Naam. Mhm.
Shida ni hivi, wana expect too much bala kudeal na mtu according to venye umempata. Sasa unajua
Mhm. Hizi expectations too much, hebu tu fafanulia.
ukipatana na mtu kwanza jua uwezo wake.
Naam.
Huwezi niambia mpeleke Hilton na labda mimi sijaingia Hilton.
Mm.
Unaona? Lazima ukuwe realistic. Huwezi niambia unataka kwenda out na Range Rover na labda mimi najua tu matatu. Unaona?
Eh.
Kama huwezi meet standards, basi usichase your direction. It's nice to know your class.
Eh.
Hakuna vile utaendea, okay.
Eh.
Kuna vile utaendea Aisha na uko sijui uko first year, bado una depend na salary ya mzazi wako.
Aha. Naam.
Hakuna ati your dreams are valid.
Mhm.
Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo.
Aha. Aha.
Plus, si wazazi wetu wameishi maisha ya soap opera. Si lazima ati unibaye, unipeleke Hilton ama unibaye an expensive ring like this one.
Naam. Mm.
It's not a must.
Naam.
It's not a must. It's not a must. At least pretend hiyo time niko na wewe, make me feel like a queen.
Aha.
Pretend hiyo time niko na wewe, I'm with you. It's like I'm your What do you call me?
Naam.
You know?
Your queen.
Pretend at that time.
Yes.
Make me feel like this is me in your life. Even if you have 1,000 others, I don't care. But the time that I am with you, pretend that I am your queen. Thank you.
Now, hali ndio hiyo mtazamaji, hali ndio hiyo, umesikia washiriki wangu vijana chipukizi wakizungumzia masuala ya mapenzi, lakini sitaki kwenda mbali. Babu wa Kasiaka na Dan Mugera, kuna masuala matatu. Wasichana ambao wako generous sana, rahisi kwa bei ya shilingi unazopata hata wanne. Pili, vijana wanasema kwa nini wajisumbue, na wasichana wenyewe hawana standards, expectations zao ziko juu. Kwa hivyo ukimdanganya kidogo leo, akija mkimalizana mambo yamekwisha. Naona kidogo pamepoteza mwelekeo hapo. Si masuala ya kupenda tena siku hizi ama kutafuta kupendwa, bora nipate niende, ndio amefika hapo, si ndio dada?
Hasa kama vile ulivyosikia msemaji wetu dada pale alisema ya kwamba mtu ajifanye, a pretend.
Naam.
Sasa ikija katika swala la ku pretend ama kujifanya, ni kumaanisha tayari hili swala halitoki moyoni. Kwa hivyo vijana nao kwa sababu wameshajua ile kala ya wasichana vile walivyo, ndio wanajigeuza kama malumbwi. Unaona?
Naam.
Kujifanya kwamba ukitaka mimi ni pretend, nita pretend, lakini siku ile nitakapobadilika rangi usilalamike. Unaona? Unapata katika, na sisemi ya kwamba hivyo ni sawa, maana pia vijana kwa sababu gani wanafanya hivyo?
Naam.
Wamekosa hadhi, hawana hadhi tena, imekuwa ngumu, kuna mtafaruku mkubwa.
Naam.
Wasichana kuna ile katika saikolojia tunaita independence, imebadilika, si kama vile zamani. Sasa wasichana wako na uhuru mwingi sana, wao pia ni na ni sawa no, wamesoma, wako na uhuru mwingi wa kufikiria.
Hapo si makosa yetu, si tumesoma na pesa zetu tuko nazo, si ndio? Maisha yamebadilika. Aha.
Sasa katika ile hali nao pia kuna vijana wengi ambao hadhi yao inashuka chini. Sasa inabidi sasa, kama vile alivyosema, mtu ajifanye. Kweli mtu anaweza kuwa anakupenda kweli, lakini kwa sababu umeweka misingi vizingiti vingi tu, sasa mtu anabidi hajifanye. Sasa katika saikolojia kuna law tunaita the law of diminished return, yaani ile sheria ya kwamba nikishamalizana na kitu basi sitosheki, nataka kwenda kwa kiwango chengine, na kama hicho kiwango hauna wewe, basi haina budi mimi kufanya nini? Kuachana nawe niende katika kiwango chengine. Sasa hapo ndio lazima vijana na wasichana waweze kuelewa hiyo sheria jinsi inavyofanya kazi, kwamba leo mtu ndio kama unataka bado atakupeleka pengine ni date moja, aende date nyingine, aanze kukushika mkono, ipande ipande ipande, lakini kuna lengo pale itakapofikia, na ikishafikia hapo basi yule mtu mabadiliko yanaanza kufikia pale, kama ilikuwa si mapenzi ya dhati.
Yote yamekwisha. Babu Kasiaka, wanasema wasichana siku hizi ni wengi sana, ndio maana wanaume hawajipi shughuli kuhakikisha kwamba wanafuata njia ya kisawasawa kutafuta ama kupata mapenzi ya kweli wa kina dada. Je, idadi inaathiri masuala ya mapenzi?
Isha turudi nyuma kidogo.
Maana hatuanzi leo, wasichana siku zote wamekuwa wengi.
Hapa kuna masuala mengi tu, wanasema idadi yao kubwa, lakini kidogo wacha tuliangalie swala zima.
Naam.
Hapa tunaangalia swala la mapenzi haswa lenyewe.
Naam.
Manake alisema kwamba ukienda leo kwa mtoto wa kiume atataka mwende leo mkanwe mkale, kesho yake akwambia njoo kwangu, ukienda kwake akwambia bana kanifulie nguo, kisha baadaye nipe vya kwangu. Sasa hilo lipo.
Naam.
Sasa hapo hivyo ndo tunaangalia, ndo tunarudi mahali pale pale, tafsiri ya mapenzi. Huyu mtoto wa kike siku zote na atakuwa rahisi sana kukubali kupeana. Kwa sababu gani? Ana tafsiri hivi, ikiwa nitampatia basi nitampenda sana, atanipenda sana. Anafikiri mtoto wa kiume akishakuwa na yeye ndio penzi litazidi. Hapo urongo, halizidi, linanyauka, halizidi.
Lakini mwasikia hayo.
Hapa ndipo wanapotea watoto wa kike.
Naam.
Alafu pia akasema kwamba nataka Waafrika wa Kenya si kama wengine wa kigeni, kwamba wao watakupeleka deti na nini na nini, lakini pia wale, ile ndio mbinu ya tamaduni za kwao.
Wamelelewa katika mistari hiyo.
Mbinu za tamaduni za kwao kwamba lazima mimi nikitaka kukupata wewe lazima nitakupeleka deti nifanye hivi hivi, lakini mwisho nitakuja kukupata. Ndio maana yake hata kwao ndoa hazijaimarika kama zetu.
Naam.
Kule zinaanguka, kwetu zinazidi kusimama. Sasa mbona tupende watu ambao kwao ndoa zinateremka, kwetu japo zinateremka lakini bado tuzidhamini?
Naam.
Kwa nini sasa tuyafurahie? Tunayafurahia si kwa sababu ni dhahiri, lakini tumeyatizama kwenye runinga tukaona idadi ya watoto wa kike isiwe kisababu cha kusema kwamba sasa ni wengi nitafute.
Naam.
Watoto wa kiume na wao wavulana pia wamechanganyikiwa. Kwao penzi halimu haswa, wanatafsiri penzi ni wakati ambapo mimi nimekuhitaji. Hilo ndio wanatafsiri.
Hawa wanaume wakosai kujitetea, no matter how much we say, they'll always have something to say back.
Naam.
Ni kweli.
Isha, hebu kidogo nimweleze kitu kimoja hapa.
Naam. Aha.
Tuna ushindani hapa, tuna ushindani ya kutaka kuonyeshana mimi nami ni mke na mimi ni mume, na kila mtu anataka kutokeza tabia zake.
Naam. Naam.
Sasa hapa hivi penzi lapotea kwa sababu tuko katika mchezo wa kuonyeshana ubabe, kutaka wewe ujue na mimi mwanamke ni mimi hivi na mwanamume ni hivi.
Aha.
Sasa katika kule kuonyeshana ubabe, penzi liko wapi sasa?
Naam. Aha.
Na ndio hiyo, na ndio kama vile wanavyosema, ndio mtafaruku mkubwa ulioko katika kizazi hichi.
Dad.
Na hii kasumba inaanzia wakati wasichana bado ni wadogo hivi, vijana bado ni wadogo hivi, na inaenda mpaka watu wanakuwa miaka 50 bado wako katika mtafaruku wa kushindana leo. Hii jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Kwa sababu gani?
Naam.
Misingi haikuwa misingi bora ya kuweza kuelewa. Lazima wanaume waelewe mwanamume kamili ni yupi? Ni yule anayelala na wanawake wengi ama ni yupi? Na wanawake pia waelewe mwanamke kamili ni yupi?
Naam.
Ni yule anayepelekwa date expensive sana ama ni mwanamke anayejistiri, anayejielewa, anayejipenda mwenyewe na ambaye anaweza kuingia katika penzi ya kuelewa.
Naam.
Sasa sisi hatulemelei hapa kama washauri upande mmoja kwa sababu sisi ni wanaume.
Aha.
Hapana, tumefanya utafiti, ni wataalamu, tunaelewa jinsi mwanamke anavyofikiria na mwanamume anavyofikiria, na ni vizuri sana tukiweza kuelewa jinsi mambo yalivyo ndio tuweze kusahihisha.
Naam. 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 Sahihi.
Isha, wajua hapa katika kuwinda, mwanamume akijua kwamba wewe unataka kumwonyesha ubabe wako wa kike, kwamba wewe ni mke, wajua naturally men are seducers, na ni kama art yao, ni kama art yao, ni kama taaluma.
Naam, kumalizia. Naam. Aha. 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 Taaluma.
Na hujawahi kuona mwanamume anaweza kumtongoza mtoto wa kike akamwambia mimi sikutaki, hata choka atakuja tena kesho, kesho nakwenda namwambia mimi sikutaki, atakwenda.
Aha. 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 Kesho kutwa, kesho kutwa atapata tu.
Mwishowe yule aliyesema sikutaki ashaingia boksi. Kwa nini?
Aha.
Kwa sababu mwanamume hatachoka mpaka ameshinda.
Lakini vijana wa siku hizi hawafanyi hiyo.
Hawafanyi hivyo.
Si ndio?
Sasa wacha nije hapo.
Hawafanyi. At least nitafute nijue unanihitaji.
Sasa nije hapo. Ndio manake vijana wa kisasa wamegundua wanataka nini.
Naam.
Watoto wa kisasa wa kike pia wanataka wao vitu vizuri, things.
Tataka kutafutwa. Ehe. Lakini babu, mara mbili mnatuambia sisi tuna ubabe, tunashindana na nyinyi. Wakati huo huo vile vile, wakati huo mnatuambia tuko rahisi sana, tukikubali rahisi tuko rahisi, tukapeleka hivi na hivi, tuko katika mashindano na nyinyi.
Wote wanashindana.
Sasa sisi wasichana, sisi wanawake, mmetoka katika mistari ama mizani ipi?
Sasa Isha, hebu lichukulie. Si kama watoto wa kike ndio wanaonyesha ubabe, wanaonyeshana.
Naam. Naam. Naam, kwa sehemu hiyo mtazamaji ya Babu wa Kasiaka Dan Mugera nakamilisha sehemu hii, lakini tutarudi kwa muda usio mrefu tutafute suluhu na vile vile nionyeshe warembo jinsi ya upambe kujitayarisha kupendeza zaidi pale utakapopatia ile date ya haraka haraka, au sivyo? Usiende mbali.
Music in Africa. Music in Africa.
Naam, karibu tena, unatizama Maisha na Isha. Dan Mugera, karibu. Babu wa Kasiaka vile vile.
Naam.
Masuala ya vijana wameyazungumzia ni mengi makubwa. Kwa mtu ambaye anasikiliza kwa sasa, tunafanya nakosa matumaini ya kwamba enzi za sasa, siku hizi za sasa, mapenzi ya kweli hamna. Ni vigumu sana kupendwa na kupenda. Kila mtu amtega mwingine. Ingia wewe kwanza katika mtego, ingia wewe kwanza katika mtego. Je, vijana hawa wafanye nini? Maana mapenzi lazima yawepo. Na vile tunavyokwenda kama ni hivi, siku za usoni ndoa nyingi zitakuwa hakuna, ama ndoa za ukweli, uhusiano wa ukweli utakuwa hakuna. Je, vijana hawa ambao wanatatizika, wanaona pengine heri wajipendekeze ama wapretend kuwa vitu ambavyo hawana ama si wao ili waweze kukubalika. Wasichana nao heri mara mia wabane marafiki zao katika date hizo ili kidogo wa feel kuwa salama. Na vijana kusema kana kwamba wewe bora ukishakuja kwangu ukifanya hivi na hivi ukishaingia mtegoni ni basi. Vijana hawa wafanye nini ili wasipotee ama wasipoteze nafasi zao za kupenda au kupata mapenzi ya kweli?
Katika ushauri tunasema kwamba mtu anaweza kubadilisha tabia yake kwa kubadilisha mawazo yake. Sasa shida nyingi zinazoletwa na mambo ya mapenzi katika kizazi kipya ni jinsi mtazamo wa watu ulivyo, perspective kwa lugha ya mkopo. Watu wametengeneza mawazo ama mitazamo yao ambao si mitazamo, ni mitazamo bandia, si mitazamo halisi ya kuwezesha watu kudumu katika mapenzi, hata kuingia katika ndoa ambayo itadumu kwa kiwango kikubwa. Sasa watu lazima waanze kubadilisha, vijana lazima waanze kubadilisha mawazo. Kama ni mtoto wa kisichana lazima ajue kujistiri, lazima ajue kujipenda, lazima aelewe mbali na kwamba umesoma, hajielewe ya kwamba yeye ni mwanamke, na kwa kiwango gani kama wewe unataka kuweza kudumu katika uhusiano na hata kuingia katika ndoa unastahili kufanya nini na nini na nini kusudi uweze kuwa mtu unayestahili.
Mawazo. Naam.
Na vijana wa kiume vile vile hawana budi kuweza kutoka katika maisha ya kuwinda kwa lengo la kuangusha. Yaani nikishampata, nikishalala na yeye basi wacha nende next stage. Lakini waingie katika kile kiwango ya kwamba mwanamume wa kweli ni mwanamume anayejistiri, mwanamume aliye na heshima zake, mwanamume anayeheshimu wanawake na kuelewa kwamba mwanamke si kulala naye basi, ama nikilala naye basi sasa ndio nimefika mwisho. Lakini waweze kujielewa kwamba mimi ni mtu wa kutafuta, mtu wa heshima zangu na mtu ambaye naheshimu wanawake, na kwamba nikiwa napenda basi napenda kwa kweli na sitaki kuchezea.
Naam.
Na wajua pale pale anaposema Mgera, mwanzo kabisa wewe umetoka wapi, pale ulikotoka, ulikozaliwa, mapenzi mamako, kama uliishi na mama mzazi peke yake, mamako mzazi alikuwa anapenda vipi?
Babu.
Alikuwa ni wakulalama kwa sababu penzi lake liliathirika ama namna gani? Wewe mwenyewe ndani yako penzi la mzazi wako, mamako, babako lilikuathiri ama halikukuathiri? Kama pale nyumbani kwenu penzi halikuwa imara, subira, tia subira kidogo, ukatafute mtu hata kufunza penzi li nini, lakini atakusaidia kuleta hisia zako pamoja, ili unapoondoka kwenda kupenda, ile hisia zako hazijaathirika.
Naam.
Maanake na ukatoka nyumbani ambapo baba yuko na mama yuko, lakini kwa kwenu ndo sasa uwanja wa fujo, ndo ndingumi zipo, basi penzi pia limetirafiwa pale pale. Sasa mtu wa namna ile huwezi kuondoka ukaenda nje ukapenda vizuri. Kwa sababu gani? Utakuwa umeathirika kimapenzi. Kwa hivyo utakuwa na kwenda kama pengine kutafuta mtu muhisani atakayekupenda uhisi vizuri kama ambavyo ungehisi pale nyumbani. Kwa hivyo la msingi ni kabla hujaondoka kupenda, tathmini mapenzi yako, environment ulipolelewa ilikuwaje? Walikupenda? Mamako alikupendaje kama ni single lady? Babako alikupenda namna gani? Walitangamana namna gani? Wewe unaelewa kupendwa, uliona kama unataka kijana akupe busu, uliona mamako akipewa busu ya shavu na babako? Kama ukuona basi achia, wacha mtu akufundishe ili kwamba usije ukatatizika. Maanake watu
Na haswa katika swala hilo hilo ambalo babu anasema, mara nyingi utapata kwamba mtoto wa kisichana kama alilelewa na mama peke yake na hakuwa na baba pale, mara nyingine kuna ile kiu, maana
Naam.
naam.
kuna gap pale ya penzi la baba. Sasa ni rahisi sana kujipata yeye ana hisia za kutaka mwanamume
Mtu yoyote akimwambia I love you,
Yeah.
bila kuelewa ya kwamba ni penzi La baba anatafuta
Naam.
Naam.
ama ni penzi la ukweli?
La kweli.
Kwa hivyo anaanza kuangalia wanaume kama ambaye ni babake, kwa sababu alikosa hilo penzi.
La kweli. Aha.
Sasa anakuwa na expectation nyingi, na yule kijana si babako.
Naam.
Hata kae na wewe akupeleke wapi, sijui akufanyie nini, akununulie. Sasa ndio unapata hii
Ehe.
tabu ya kutaka mtu sijui anunuliwe nini, sijui apelekwe wapi, sijui anunuliwe.
Ehe.
Yaani vile baba alikuwa atakana afanye, kwa sababu baba hakuwa na hakufanya.
Naam.
Naam.
Hadhi ya yule msichana iko chini, anataka kijana afanye. Sasa kijana inakuwa ngumu zaidi.
Afanye.
Kimsingi Isha na hapo kimsingi utapata kwamba kujazia watoto wakiwa nyumbani.
Naleta kwenu. Naam. Mhm. Naam.
Mimi mzazi, mtoto wangu wa kwanza ni wa kike, wa pili mvulana.
Naam. Mhm. Mhm.
Mtoto wangu wa kike ananipenda sana, anapenda mamake ndiyo, lakini muda mwingi atataka kunipenda mpaka mamake anasema usiende karibu.
Aha. Lakini
Hilo lipo kimsingi. Traditionally utapata mtoto wa kike anataka kupenda babake sana, mtoto wa kiume anataka kupenda mamake sana.
okay. Naam. Aha.
Vile vile mtoto wa kiume kama amelelewa na baba ambaye na mama tu, yule mtoto utapata kwamba pia ameathirika pale kimapenzi.
Naam. Mhm.
Akitoka nje atamtafuta mwanamke, tunatatizo
Sasa ndio pale wanaambia wasichana, njoo kwangu unifulie, unipigie, unipigie viatu rangi,
Amemfanya mama.
hapo hapo. Sasa mama yule hawezi kuwa mama sasa, hawezi kuwa mama.
ankugeuza umekuwa mamake sasa.
Hilo la kwanza.
Ehe.
La pili ndio tunakuwa na tatizo ati inakuwaje mtoto wa kiume miaka 25 anakuwa na mama wa miaka 40, inakuwaje?
Naam. Ehe. Atafuta mama huyo.
Ametafuta mama yule. Kwa hivyo penzi lilitilafiwa pale nyumbani, si penzi bwana.
Ehe. Si mpenzi.
Kwa hivyo lazima tutie pale akili, tusiwe na pupa na kukurupukia mambo balaa duniani.
Ehe. Ehe. Naam, vijana wacha nini? Naam. Ehe.
Aisha, nakataa alivyosema ya kuwa ati if someone has been brought up by a single mom, ati utakuwa na ile nia ya kuwa unataka mwanaume ile sana.
Naam. Mhm. Mhm.
Nakataa unavyosema.
Mhm. Kwa nini wakataa? Sababu zako.
Okay, personally nitakuwa na ile nia ya being independent alone.
Mhm.
I don't have to depend on a man so that he gives me something that I miss from that dad mwenye sikuwa na yeye.
Mhm. Good.
You get?
Mhm.
So what you saying ati kwa sababu msichana amelewa na single mom, ati atataka kutegemea from a man, la.
Mama peke. Mhm. Mhm.
Tumesema mara zingine, hatujasema ya kwamba hiwa inakuwa hivyo automatically.
Mhm. Mhm.
Ni kwamba mara zingine msichana ambaye amelelewa na mama peke yake na hapakuwa na baba, kuna kiu cha kutaka penzi la baba, na kwa sababu hiyo anajipata kwamba anaingia katika penzi na mwanamume wakati mwingine kwa misingi ama kwa kutaka sana yule mwanamume atimize bila kujua, unconsciously, vile baba yake angeweza kutimiza. Walakini akiweza kudumishwa vyema na yeye aweze kujielewa kile alichokosa na ajistiri na ajielewe ya kwamba mimi niko hivi, nilikosa hichi, lakini naweza kujijenga pia kivyangu ili nikiingia niweze kujua penzi la kweli, basi atakuwa amestiri.
Naam.
Kisha hapo hapo tu unamsikia anasema vizuri sana, nataka kuwa independent na sitaki kutegemea mwanamume.
Naam, baba. Mhm.
Hiyo ni athari kidogo, ni athari. Kwa sababu gani nasema ni athari? Kuna kitu tunaita katika saikolojia wanaita explicit na implicit. Explicit wanasema unconsciously utafikiria uko independent, na ile akiingia naye kwa ndoa hajaishi katika dari mahala ambapo kuna mwanamume, hajui mwanamume anajicontact namna gani, inakuwa ni athari pia.
Aha. Aha.
Kwa hivyo interaction yake na mwanamume katika ndoa itakuwa inatatiza. Kwa sababu gani?
Anamwangalia kama hadui.
Hajawahi kumsikia mwanamume akizungumza ndani ya nyumba.
Aha.
Kwa hivyo lazima pia tuangalie hiyo sehemu.
Na bila shaka pia mimi ningependa sana kumkosoa dadangu, si kwa ubaya ila kwa roho nzuri tu, kwa sababu unajua mwanaume katika jamii ama katika nyumba kuna ile ambayo tunaweza sema mentorship ambayo inahitajika mwanamume azungumze pale.
Mhm. Aha. Mhm.
Yaani kuna ile sauti ambayo mwanamke akisikia kwamba mwanaume anazungumza, kuna ule upendo ambao atahisi, alafu kuna ile kwanza atasikia kwamba kana kwamba kuna mtu nyuma yangu ambaye yani ananimiliki, ni kama amenimiliki.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo naweza sema kwamba mtoto ambaye amelelewa na mzazi wa kike peke yake, kuna ile zile hulka ambazo kidogo anaweza kwamba azichukulie.
Mm. Lakini si watoto wa kike peke yao wanaolelewa
Hata wa kiume,
Naam, hata kwa
na,
Hata kiume.
kiume.
si ndio?
hata wa kiume ya, hata wa kiume
Lazima tuelewe hata vijana wa kiume wapo ambao wamelelewa
Wengine vijana hata wanavia.
ya.
na mama zao peke yao na wako na tabia hizo hizo
Na utampata
Utapata wengine wamevia tabia.
wengine kabisa. Ehe.
anakuwa ki Kitu kingine
Naam. Endelea, takumaliza baada kama dakika 2 hivi. Naam.
Mi pia na swala mbili hapo. Umezungumzia kuhusu umri na pia mi kwa my own observation nimeona hivi, mwanamke ama msichana anaweza kuwa na marafiki kama tuseme wanne, wote wanaume.
Naam.
Wa kwanza ni ule wa kwenda kuonyesha kwa marafiki zake, marafiki zake wampe sifa,
Mzuri. Mtanashati. Peleka gari kubwa kweli.
hot. Wa pili ni ule yani yataka tu ile uhusiano, anamwambia kila kitu, aambia oh, mama alinifanyia hivi, baba alinifanyia hivi na vile.
Ni kweli
Watatu ni ule wa naweza semaje, security ya kudepend tu, huyu anaitwa Brian, huyu atanipeleka wapi?
Security.
Nkale lunch pale, atanipeleka road trip, atanibaia bia mbili tatu hivi na kuendelea.
Alafu wanne.
Wanne sasa, wanne ni ule wa kweli sasa, ule mwenye yeye anaona ule
Na huwa ana kitu ama huwa hana kitu huyo wanne, nataka nielewe.
huwa
Wama yumo tu humu, analea vya wengine tu.
ananga kitu, lakini huyo anahisia kwake. Sasa kwa swali la umri, umezungumzia kuhusu mtu wa umri wa miaka 25, mwingine 40.
Naam. 40. Naam.
Na mimi na swali, tuseme mtu lipi rika nzuri la mwanamke na mwanaume?
Mwanaume kuwa na uhusiano ndio swali la mwisho hilo tunachukua. Naam babu.
Wajua tunapo
Lakini mapenzi hayana umri babu. Mapenzi upofu.
nataka nimwambie
Si ndio?
pale kwa msingi wetu umekuwa kwamba kama mtu ametatizika kimapenzi pale nyumbani, sasa ikawa katika kuondoka nje na kwenda kutafuta mama si penzi, wanipata. Sasa yeye amekwenda amempata mwanamke, anaona hapa bwana, nafikiri kidogo nikiegemea hapa mama nitapata burudani ya mama ama mabembelezi ya mamangu. Basi hapo ndo kuna itilafiana.
Naam.
Lakini hakuna kitabu chochote kimeandika kwamba ni umri huu. La msingi itabidi kwamba ukomavu uweko kiakili na kihisia, ambapo mtu anajua nikiingia katika penzi hili bwana siondoki, na ana ufahamu wa kina kuelewa hilo.
Naam.
Lakini mbali na hiyo, mimi sitatofautiana na wewe sana babu, lakini katika utafiti wangu kama mwanasaikolojia, umri hautakani kuachana sana kwa
Naam.
Naam, naam,
sababu ya ile kitu tunaita behavior and thinking pattern.
ya akili, naam, naam,
Vile mtu anavyofikiria na miaka 50 na vile anavyofikiria mtu wa miaka 20 ama 30 ni tofauti.
tofauti, naam,
Sasa ikiwa mtu wa miaka 20 ataingia katika penzi na mtu wa miaka 50, kuna mawazo mengine atafanya na matendo mengine. Yule mtu wa miaka 50 ataona huyu mbona analeta utoto hapa
Lakini kuna wengine, no, kuna wengine no, lakini Dan na mtakubaliana na mimi, kuna wengine wana miaka 50 lakini tabia zao za mtoto wa miaka 17 hawajatulia.
kwa sababu hawakupitia ile process vizuri. La mtu akipitia asilia ya ile hali kabisa asilia na amekuwa
Naam.
na makuzi na malezi
vizuri na makuzi na malezi jinsi inavyostahili, utapata kwamba huyu mtu akifika miaka 40 jinsi anavyofikiria. Kwa hivyo ule utofauti wa miaka usiwe mkubwa sana.
sio mkubwa.
Na mtazamaji, basi haya ndio tumekuandalia kwenye Maisha na Isha. Kwa heri.